Kwenye jambo la kitaifa, Tanzania tunaingia kwenye uchaguzi mwaka huu.
Yes, when we talk about the nation in Tanzania, we are in the year of election.
Tunaomba mtuombee.
I pray that you may pray for our nation.
Wakenya, Waganda, Rwanda, Burundi, Congo, Southern Sudan
Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, Southern Sudan,
and Sudan also, East Africa and Somalia.
East Africa,
Tunaomba mtuombee sana
that God may remember their country.
kwa ajili ya nchi yetu.
He's asking pastor to pray for their nation. They are having election this year.
Kuhusu Tanzania,
About Tanzania,
Tanzania mtapiga kura kama leo.
in Tanzania you will vote like today.
Baada ya siku 3 itakaa ni kama mkupiga kura, maisha itakuwa inaendelea. Jiandaeni kuishi maisha ya amani tu.
After 3 days, it will be as if you never voted. Life will continue as normal. Prepare to live peaceful life as usual.
Jiandaeni kuishi maisha ya usiwe na wasiwasi na barabara ya Tanzania.
Don't worry. Don't worry about Tanzania.
Unajua mimi ninapoomba
You know, when I pray,
siendangi na msisimuko.
I never go by emotions.
Huwa naangalia raia
I look at the citizens and the tomorrow of the nation.
na kesho ya taifa. That is what guides me into prayer.
Hiyo ndicho namaanisha katika kuomba.
Siendangi na msisimuko. Hapana.
I don't pray emotionally, Pastor says. He never do that.
Hiyo ndio maana siku moja nilichukua bendera ya Kenya nikaenda nayo kwa madhabahu yangu, nikaambia Mungu, nchi yangu ijue amani.
That's why one day Pastor took the Kenya flag and went with it to his altar and told God, God, may my nation know peace.
Kenya sikudanganyi.
Kenya, I don't lie to you.
Si mtaenda kura 2027?
Will you not go and vote in the year 2027?
Mtamuka tu na mtaenda kitambo ifike saa 5, saa 5:30 usiku mtakuwa mshajua nani amechukua. Itakuwa imeisha hivyo na hakuna mtu ataenda streets.
You just wake up, go and vote, and by 5, 11 p.m., 11:30 p.m.,
Lakini Kenya ni Tanzania, nisikilize.
and listen to me, Tanzania.
Tanzania utapiga kura na itakaa ni kama jana hamkupiga kura. Maisha inasonga tu.
Tanzania, you will vote and it will be as if you never voted yesterday. Life will still move on.
Na hiyo ndio inafanyanga nchi kuendelea kiuchumi.
And that is what helped the country to grow economically.
Hiyo ndio inasababishanga nchi huwa inanawiri kiuchumi.
That's what causes the country to do well economically.
Mtu asiyeelewa kwamba mtu ndugu yake anahitaji chakula atapenda kelele.
Somebody who don't understand that his brother needs food will make noise.
Lakini mtu anayejua kwamba ikiwa hakuna amani yule mtu atakosa mahali pa kulala,
But if the person who understands that if there is no peace, that person will lack where to sleep, he knows what to do.
anajua kile cha kufanya. Kwa hivyo nchi ya Tanzania, jiandaeni kupiga kura.
So Tanzania, prepare to vote.
Mkimaliza leo, kesho tunazitangaza kwa mataifa yetu.
After voting like today, tomorrow, we will announce them in our countries.
Nyinyi hata mtakuwa na appetite ya kuiona, ishapita jana, tunaendelea tu.
For even you don't have the appetite of talking about it, because it will be a past tense.
Lakini ujue
But no,
Tanzania iko moyoni mwangu.
Tanzania is in my heart, Pastor says.
Sipendi kuongea kuhusu siasa, wacha tuachie hapo. Hiyo si tumesuluhisha hiyo.
I don't like talking about politics. We can end it there. I think that one is so.